Kwa jina naitwa Daniel Ndio, ni mkurugenzi wa kurugenzi ya huduma za udhibiti, Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali. Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali imekuja kwenye kushiriki kwenye maonyesho haya kwa thimu kadhaa. Kwanza ni kuanza na majukumu makuu ambayo mamlaka inafanya. Majukumu hayo ni mojawapo na uchunguzi wa sampuli mbalimbali za kimaabara, lakini vile vile usimamizi wa sheria ambazo tunazo kuu tatu, sheria ya vinasaba na sheria ya kemikali, na kingine ni kushiriki kwenye maabara, kwenye mahakama mbalimbali hapa nchini kwa ajili ya kutoa ushahidi wa kitaalamu. Tumekuja kushiriki kwenye maonyesho haya kwenye eneo moja kubwa la usimamizi na udhibiti wa kemikali, kwa maana utekelezaji wa sheria ya kemikali. Katika ujumla wake, ukisema uchimbaji wa madini, yani hasa dhahabu, huwezi ukaitenganisha dhahabu na matumizi ya kemikali. Matumizi ya kemikali inaanzia kwenye hatua ya mwanzo pale unapopasua mwamba. Mwamba ili kuupasua unatumia kemikali, kemikali ambayo inaitwa ammonium nitrate. Hiyo ndio inatumika kupasua miamba, kwa maana ukitengeneza kitaalamu inatengeneza bomu, bomu ambalo linapasua mwamba. Kwa hiyo wachimbaji wanapokuwa wanafanya uchimbaji wao na wanafata mwamba wenye dhahabu, ili kupata ule mwamba na kuupasua wanatumia kemikali hiyo. Lakini eneo jingine ambalo kemikali lazima itumike, unapokuwa umepasua mwamba unakuwa na mchanganyiko wa mawe ya kawaida pamoja na hivyo madini yenye thamani. Sasa kutenganisha udongo wa kawaida au mawe ya kawaida na madini yenye thamani hasa kwa upande wa dhahabu, vile vile unatumia kemikali. Hapo utakuta kuna njia mbili kutegemea na aina ya uchimbaji. Njia ya kwanza ya wakubwa na ya kati wanatumia kemikali inaitwa sodium cyanide. Hiyo ndio inakamata dhahabu kwenye udongo uliotokana na miamba iliyopasuliwa chini. Au kwa wachimbaji wadogo, katika uchimbaji wao wanatumia kemikali inaitwa zebaki au mercury, ndio wanatumia kukamatia. Lakini katika kemikali zote aina yote, kwa nini sasa sisi tuko hapa? Tuko kwa maana kwamba moja, ndio wasimamizi wakuu wa masuala mazima ya kemikali, hasa uingizaji wa kemikali nchini na kuhakikisha kwamba kuna matumizi sahihi ya kemikali hizo. Madhara ya zebaki yako kwa kiasi kikubwa sana kwa watu kama watafuata taratibu, na ndio maana kumekuwa na jitihada mbalimbali katika hali ya nchi, katika level ya nchi au katika ngazi ya nchi, lakini hata katika ngazi ya kidunia. Kama mnavyofahamu, tuna mkataba maalum ambao ulipitishwa, sisi tulisaini mwaka 2013 na tukasaini mwaka jana, mkataba wa Minamata. Huu mkataba unalenga kudhibiti matumizi ya zebaki na hasa maeneo makuu mawili ambayo yalikuwa yanatumika. Zebaki ilikuwa inatumika sana kwa wachimbaji wadogo kwa ajili ya uchimbaji wa dhahabu, lakini ilikuwa inatumika vile vile kwenye kuziba meno. Ilikuwa inatumika kuzibia meno. Ilikuwa ukienda jino lako limetoboka, unakwenda hospitali unasema jino ameniziba, ina maana amekuwekea zebaki. Zebaki ilikuwa ni kopote moja hapo. Sasa matumizi yale yote yanatakiwa baada ya muda tu yaache. Kwa sasa kwa mujibu wa mkataba, mkataba umetoa muda maalum wa miaka 10. Umetoa muda maalum wa miaka 10 kuanzia mwaka 2028. Ni kemikali yenye madhara kwa afya na mazingira, na imekuwa na haja ya kudhibitiwa au kusimamia matumizi yake katika ngazi ya taifa na kimataifa. Kimataifa tuna mkataba maalum ambao unaitwa mkataba wa Minamata. Mkataba wa Minamata ulisainiwa Japani mwaka 2013 na sisi tukasaini kama nchi na tukaridhia mwaka jana. Kwa mujibu wa mkataba huo, kila nchi ina wajibu wa kutoa taarifa za matumizi ya zebaki kuhusiana na uingiaji wake, matumizi yake, lakini vile vile mkataba unaelekeza, umetoa kipindi maalum ya zebaki kuendelea kutumika na baadaye inapaswa kabisa itoke ili uje mbadala wa matumizi ya zebaki. Sasa kwa kipindi hiki ambacho tuko kwenye kipindi cha mpito ambapo mkataba umetoa miaka 10 kuanzia mwaka 2028 pa 2018 mpaka 2028 ndio matumizi mazima ya zebaki yatakuwa yamemalizika. Sasa jitihada gani ambazo tunafanya kwa sasa? Kwanza, Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali imesajili wadau watatu ambao watakuwa ndio wakubwa Wanatumika kuingiza zebaki nchini na kusambaza kwa wachimbaji wadogo. Hiyo ni hatua ya kwanza, na imani mtapata nafasi kuongea nao kwa sababu baadhi wako hapa, mtapata nafasi ya kuongea nao na jitihada ambazo wanazifanya. Lakini la pili ambalo tunafanya wakati tunasubiri kupata mbadala au kuanza kutumia mbadala mwingine, kinachofanyika kingine ni kuendelea kutoa elimu ya matumizi salama, hasa kwa wachimbaji wadogo ambao wanatumia zebaki. Na matumizi salama yako katika maeneo matatu ambapo mtu anaweza kudhulika, kwa sababu kudhulika kwa zebaki ni katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza, unadhulika kutokana na kuvuta, na wachimbaji wengi wanadhulika kutokana na kuvuta wakati wa kuchoma, kwa sababu wanachoma kwenye hali ya uwazi. Akifanya hivyo lazima udhulike. Na eneo la pili, zebaki inaingia mwilini mwa mhusika kupitia ngozi, na kupitia ngozi wanadhulika wakati wanakamatisha, wao wanaita kukamatisha. Wanakamatisha hawajavaa vifaa vya kujikinga, kwa hiyo inapenya kupitia ngozi, wanadhulika. Na eneo la tatu ni kupitia wanapokuwa wanachenjua kwenye mialo. Kwenye mialo yao wanapokuwa wanachenjua, kama anachenjua ule mwalo hujajengewa, then maji yale yanakuwa yanasambaa. Na kama akisambaa kuna hatari kubwa, kama ile zebaki ikipita kwenye vyanzo vya maji inaenda kuingia kwenye viumbe, mfano kama ni viumbe vingine na kama ni mazao mengine. Wewe mwanadamu sasa ukila yale mazao, kwa sababu kule inakuwa imejijengea mle ndani, ukila unaweza kudhulika. Sasa tunachofanya na kusisitiza ambacho wadau wanatakiwa wafanye, kwanza kuchoma, wasichome kwa uwazi, wachome kwa kutumia vifaa maalum ambavyo vinaitwa vigida, wao wanavifahamu, au kwa Kiingereza inaitwa retort, ambayo inasaidia zebaki kuhifadhiwa ndani. Unatenganisha zebaki na dhahabu, lakini vile vile na kufanya ile zebaki isiishe. Na cha pili, wanapokuwa wanakamatisha, tunapenda kuwashauri wachimbaji wavae gloves au vikinga mikono vya kuzuia mikono kuna nini. Na cha tatu, ile mialo inayotumika kwenye kuchenjulia, basi tunaomba au tunaelekeza iwe imesakafiwa, ya ile maji yasisambae na hatimaye kuingia kwenye mazingira. Sasa kingine katika miaka 10 kubwa ambayo inafanyika ni hilo la mbadala. Serikali kupitia mamlaka ya maabara mkuu wa serikali kwa kushirikiana na Baraza la Taifa la Hifadhi ya Mazingira, tumepata mradi mkubwa sana kupitia Benki ya Dunia ambao jukumu lake ni kuja kuweka mbadala au kuja kuweka teknolojia ambayo itakuwa mbadala wa zebaki. Na hii teknolojia mbadala inatarajiwa kukua zaidi na kuanza kutekelezeka katika kipindi cha miaka 10. Kwa hiyo sasa yuko katika hatua za mwanzo na tunaendelea, wataalamu wanaendelea kutoa mifumo mingine au kuvumbua teknolojia nyingine ambayo inaweza kutumika kama mbadala, kwa sababu mbadala utakaotakiwa kuja ni ule ambao utakuwa kama wenye urahisi kama zebaki. Matumizi ya zebaki kwa wachimbaji wadogo ni mtu anapata mfuko mmoja, anachenjua, anapata 10,000 kwa siku, 20,000, elfu ngapi, anaondoka. Kwa hiyo kila teknolojia ambayo ina complication nyingi yawezekana isikubaliki urahisi. Kwa hiyo kinachofanyika ni kuhakikisha tunapata teknolojia ambayo ni rahisi na inayopatikana kwa urahisi kwa ajili ya wachimbaji wadogo, ambayo sasa itafanyika kupitia mkataba au mradi ambao tunatekeleza kama nchi. Lakini lingine ambalo nitaka tu niongeze hapo ni kwamba kama sehemu ya mkataba, uingiaji wa zebaki unatakiwa uingie kwa kufuata taratibu za kisheria. Na kwa kuwa sasa tayari mamlaka imeshasajili waingizaji wa zebaki ambao ni watatu ambao watakaoingiza kiuhakika na kwa kiasi kinachohitajika. Njia zingine ambazo zilikuwa zinatumika zilizokuwa sahihi, tayari serikali kwa upande wake itafanya sehemu yake, ikiwemo kuchukulia hatua ambao wanaingiza kwa njia ambazo sio halali.